Kampuni ya mawasiliano ya simu hapa nchini Tanzania Tigo imethibitisha zile taarifa ambazo zilianza kuandikwa jana kwamba mfanyabiashara wa hapa nchini Tanzania Rostam Aziz ameinunua kampuni hiyo. Katika taarifa yake ya leo, Tigo ameandika, tunapenda kuchukua fursa hii kumshukuru kila mmoja wenu kwa uaminifu wenu kwa kampuni ya mawasiliano Tigo kwa miaka mingi. Tigo daima tumekuwa mstari wa mbele kuleta teknolojia mpya na ubunifu kwa wateja wetu kila wakati. Sasa tukiwa ni sehemu ya muungano wa Axian Telecom, kampuni ya mawasiliano yenye asili ya Afrika iliyoenea katika nchi 8, na Bwana Rostam Aziz, Mtanzania, mfanyabiashara na mjasiriamali, tutatumia utaalamu wa Axian Telecom ili kuharakisha ufikishaji wa teknolojia na huduma za kisasa kwa manufaa ya wateja wetu na nchi nzima kwa ujumla. Axian Telecom inapanga kuwekeza kikamilifu katika miundombinu ya mawasiliano nchini kote ili kuimarisha upatikanaji na ubora wa mtandao hasa kupitia teknolojia ya 4G. Kampuni hii pia ina uwezo wa kutumia teknolojia ya mkongo wa mawasiliano ya chini ya ardhi ambayo itawezesha mawasiliano ya haraka kati ya Watanzania na kwingineko duniani. Vile vile, kutokana na mafanikio ya Tigo Pesa, dhamira yetu ni kuendelea kuleta huduma za kifedha zinazokidhi mahitaji yako. Axian Telecom inahakikishia kwamba hakutakuwa na mabadiliko kwenye huduma utakazopokea kutoka Tigo. Pia Axian Telecom inaahidi kupanua upatikanaji wa huduma za mawasiliano kwa manufaa ya Watanzania wote. Matarajio yetu ni kuwezesha mfumo wa mawasiliano nchini Tanzania kwa kuzingatia upatikanaji wa huduma bora. Kuelewesha hapa ni kwamba kabla ya hapa kampuni hii ya Tigo ilikuwa inamilikiwa na kampuni iitwayo Milcom ambayo kwa sasa imefunga biashara zake Afrika, na hii Tigo ndio ilikuwa kampuni yake ya mwisho ambayo inamiliki hapa Tanzania. Na hii kampuni imehamia Latin America, huko ndio itaendelea kufanya kazi huko. Imekamilisha haya makubaliano na kuiuza hii kampuni ilikuwa ni April 5, yani jana tu 2022, ambapo imeiuza hii Tigo, kampuni ya Tigo kwa gharama ya dola milioni 100. Sasa hizi ni pesa nyingi sana ambazo ni takriban shilingi bilioni 230 za Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio gharama ya mauzo haya kutoka kwa Milcom kwenda kwa Axian Group pamoja na Rostam Aziz. Na hii kampuni kama ambavyo nimesema ni kundi la makampuni ambayo yapo huko Madagascar. Kwa kuuzwa huko sasa ni kwamba Milcom kwa sasa haipo tena hapa Tanzania na vile vile Afrika kwa ujumla. Na haya yote yametangazwa vile vile na CEO wa Milcom ambaye anaitwa Mauricio Ramos kwamba wanaondoka kabisa ama wanafunga kabisa biashara barani Afrika.